Ambaye anatamani kushiriki, okay, analipia kwenye 35,000 ina cover nini?
Ndio.
Yaani anapata kitu gani na kitu gani? Au anakuja tu analipa 35 afu anaanza kukimbia?
Hapana.
Eh.
Mtu anayelipia shilingi 35,000 anapata package nzima ya kits za kimbilia. Hapo tunazungumzia t-shirt yake, kits, kits,
Anapata nini? Kids.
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 kit.
Ah.
Hamjanilipia ada, naomba msinichoshe. Hebu itamke kwa Kiswahili au tuambie ni kitu gani?
Anajishaua.
Hebu mniache bana, mnanichosha.
Wewe huwezi kutamka kitu.
Ni hiyo ni eti hiyo ni nini hiyo?
Hiyo anapata mzigo wake mzima wa vifaa vya kukimbilia.
Full package kama ambayo ina humo ndani ya kids kuna nini?
Yes, Humo ndani atapata kama kawaida, kuna bib number ile ya kukimbilia inakuwa kifuani.
Okay.
Hapa hivi.
Wengine anapenda kuweka mapajani, lakini tunashauri ikae kifuani kuonekana vizuri. Lakini kitu cha pili anapata ni t-shirt ya kukimbilia kama
T-shirt
Hapo sawa hiyo.
niliyovalia hapa.
imeandikwa Sepesha Rushwa Marathon
Uzi kwa vizuri huo.
Yes, Sepesha.
Anti-Corruption Voices.
Yes.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo iko size mbalimbali kwa watoto, ziko small, ziko medium, zingine kwa kubwa, kati size ya kati, kuna large, kuna XL, 2XL na XXL.
Okay.
Size zote zipo. Lakini kitu kingine anapata ni zile pini kwa ajili ya kupata bib number, aweze kuibana vizuri anapokimbia ili awe salama zaidi na kutambulika. Na mwisho baada ya mbio, kitu atakachokipata ni medali. Asisahau kabisa kuna mfuko mrua kabisa kubeba vifaa vyote huo, na yenyewe umeandikwa Sepesha Rushwa Marathon.
Okay.
Yes.
Haya, na hizo mbio kilomita mia ngapi yani? Nini sasa unashangaa ni kitu gani?
Hizo mia zimetoka wapi hizo?
Sasa ndo maana akaja hapa tuambie, kwa sababu mtu mwingine anaweza akajiandaa anakimbia kilomita labda 40, anashangaa kule kilomita 100.
Jamani, tuende tukafanye matizi. Kilomita 3.
Ngoja kwanza, matizi nategemea na ndugu yangu, ile mapafu ya nanili huku ya samaki. Eti kilomita kuanzia ngapi hapo katikati hapo?
Kwenye mwendo wetu wa Sepesha Rushwa Marathon tunazo kategori nne. Tuna kilomita 3 ambayo inaweza ikakimbiwa na watoto au mtu yeyote anaweza kukimbia hapo kilomita 3.
Bora hata tafute moja hapo ndugu yangu.
3 inanitosha kabisa.
Tumezingatia kabisa. Kwa nini iwe 3? Isiwe 21.
Kilomita 3.
Yes, zipo kilomita 3.
Hiyo mtu mzima anaruhusiwa kushiriki?
Anaruhusiwa, ni kwamba hatujaweka sheria kwamba hii ni ya mtoto, hii ni ya mtu mzima, hapana. Kuna watoto wanakimbia 5 pia.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo ambalo la kuona mtu mwenyewe.
Sasa wewe ukimbia 3 ukute na mwanao anakimbia 5. Si aibu hizi?
Carlos.
Anaweza ukawa mama unamsindikiza mwanao.
Carlos akikimbia 3, mimi nikakimbia 3. Ni sawa, tuko tunasindikizana.
Ni sawa.
Taratibu.
Anafanya training.
Taratibu taratibu.
Ehe, na 3 ehe, alafu 5 bora hata hiyo.
Kuna kilomita 5 ndio, alafu kuna kilomita 10 na kilomita 21.
Aya.
Huo ndio mwendo mrefu kwenye kilomita.
Kuna mtu mwingine ukimwambia kilomita wakati mwingine anaanza kuimagine.
Yeah.
Hivi akisema kilomita 3 ni mbali kutoka hapa mpaka labda kama anatoka akitoka Jamhuri pale labda anakimbia kiumbali gani ndio tunasema hii ni kilomita 3.
3 mpaka hapa by road.
Yes, kwa nianze na kilomita 21 labda. Watu wa route ya kilomita 21 watatokea Jamhuri Stadium, wataunganisha barabara ya Iringa, yani Iringa Road, watakwenda roundabout ya Kikuyu Magorofani.
Ndio. Ndio.
Wakipita hapo wataunganisha mpaka Mkonze.
Toba.
Wakifika Mkonze watarudi vivyo hivyo, watakutana roundabout ya Kikuyu tena, watafika kwenye ile point walioanzia.
Kumekucha.
Hapo ndipo start and finish. Pale.
Hiyo ya Kodima hiyo.
Yes.
Yeah, hiyo.
Hiyo ya